Ni ndani ya boma hili la makumbusho ya elimu viumbe jijini Arusha, kazi ya kuandaa taswira ya Faru Fausta ikiendelea. Faru ambaye alifariki Desemba 27 mwaka 2019 akiwa na umri wa miaka 57 na kuweka rekodi kuwa faru mzee pengine kuliko wote duniani.
Kwa hiyo tumeamua kwamba baada ya yule Faru Fausta kufa, ngozi yake hapa inafanyiwa kazi, inatengenezwa na mifupa yake. Ile pembe ile, ningependa tu kila mtu ajue ile pembe haiko hapa, ile tumepeleka kwenye lock room, haiwezi kufikiwa. Lakini hapa atatengenezwa Faru Fausta, atarudishwa, ataonekana kama alivyokuwa, alafu tutamweka kwa ajili ya maonyesho kama kivutio kimojawapo, kwa sababu yule faru alikuwa ni wa kihistoria.
Katika hali ya kawaida faru anaishi mpaka miaka 42, 38, 42 katika mazingira yao ya asili. Lakini katika mazingira haya ambayo tumeona sasa faru huyu ameweza kuishi miaka 57, kuna jambo la kuweza kujifunza na kuweza kuweka kumbukumbu yake ikiwa sahihi.
Baada ya kuondoa hizi nyama zilizobakia, kitakachofuatia hatua nyingine ni kufanya bleaching. Unazibleach inakuwa nyeupe, alafu baadaye ndio mnaunganisha vile ile mifupa inaunganishwa, inatoa umbo la mnyama faru kama alivyokuwa anaonekana akiwa mzima.
Pamoja na jitihada hizi, ipo changamoto ya wataalamu wa kufanya kazi hii ya kutengeneza taswira za wanyamapori.
Hivi viwanda vya kutengeneza taswira za wanyama ama taxidermy ni kimebaki kimoja tuseme, ndio hii Lorenzo Academy. Kwa hiyo tunafikiria kwamba ili kuandaa wataalam katika fani hii, tunafikiria kuanza kutengeneza kiwanda kidogo pale chuoni ambacho kitakuwa kinafundisha wanafunzi wetu na kuandaa kwa ajili ya kufanya shughuli kama hizi.
Faru Fausta ambaye alikuwa sehemu ya faru weusi waliokuwa wakipatikana katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro, alikuwa akihudumiwa katika eneo maalum lililokuwa limetengenezwa takriban miaka 3 kabla ya kufariki kwa maradhi mbalimbali ikiwemo uzee. Doto Kadoshi, ATV, saa 1 Arusha.